Huko katika taifa la Marekani kuna taarifa ambayo inaweza kukushangaza kidogo. Ni kuhusiana na mhitimu wa masomo ya uhalifu ambaye amekamatwa kwa mauaji ya kutatanisha ya wanafunzi wanne wa chuo kikuu katika jimbo la Idaho katika mwezi uliopita, na hiyo ni kwa mujibu wa polisi ambao wametoa taarifa hiyo. Kijana huyo Brian Christopher Kohberger mwenye umri wa miaka 28 alikamatwa huko katika eneo la Pennsylvania zaidi ya maili 2500 kutoka eneo alikofanya uhalifu. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Idaho walipatikana wakiwa wamedungwa visu hadi kufa katika vitanda vyao katika vyumba ambavyo walikuwa wamepangisha karibu na chuo hicho mnamo tarehe 13 katika mwezi wa Novemba mwaka 2022. Polisi wanasema kuwa mshukiwa aliishi katika mji huo karibu na alipotokea mauaji hayo. Wanafunzi hawa wametajwa kuwa ni pamoja na Xana Kernodle, Ethan Chapin, Kaylee Goncalves pamoja na Madison Mogen ambao walikutwa tayari wamekwisha kuuawa, na hiyo ni kutokana na majeraha mengi ya kuchoma visu katika nyumba hiyo katika mji mdogo wa chuo cha Moscow kaskazini mwa Idaho. Baadhi ya wanafunzi ambao wote walikuwa na umri wa miaka 20 na 21 walikuwa na majeraha ya kujihami. Uchunguzi wa miili yao ulionyesha matokeo kwamba huenda wanne hao walikuwa wamelala wakati ambao wao walikuwa wakishambuliwa. Hakukuwa na ushahidi wa unyanyasaji wa kingono, na hiyo ni kwa mujibu wa polisi. Bwana Kohberger alikamatwa karibu na jiji la Scranton, Pennsylvania siku ya Ijumaa, na polisi pamoja na maajenti wa FBI ndio ambao walihusika na ukamataji huo. Alifuatiliwa hadi nyumbani kwa wazazi wake na maafisa wameliambia shirika la habari la CBS. Mwendesha mashtaka wa kaunti ya Latah, Bill Thompson, amewaambia waandishi wa habari kwamba mshtakiwa anakabiliwa na makosa manne ya mauaji ya daraja la kwanza na wizi. Kijana huyu ambaye anatarajiwa kurejeshwa Idaho tayari amefikishwa mbele ya hakimu na amerudishwa rumande bila dhamana.